أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلال في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العلي العظيم. أحبنا وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فحديثنا اليوم يدور حول فلسفة الإسراء والمعراج. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Waislamu, ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, mazungumzo yetu ya leo katika hii Aljumaa tutazungumzia falsafa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomtunuku nabii wake mtume wetu Nabii Muhammad na kumzawadia safari nzima inayojulikana kwa jina la al-Isra wal Miraj. Isra na Miraj. Isra, safari hii ilikuwa katika mwezi tuliokuwa nao mwaka 621 tangu kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Alitunukiwa katika mwezi kama huu wa Rajab, mwezi Muislamu aliyemwamini Mwenyezi Mungu akamwamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaamini vitabu, akaamini malaika, akaamini kuwa kuna siku ya mwisho, akaamini kwamba kuna kheri na shari, zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila siku binadamu huyu muumini huyu anatakiwa amche, amwabudu Mola wake kwa vipindi vitano kwa kila siku. Lakini vipindi hivi vitano havikuwa vitano, alipewa Nabii Muhammad swala 50 ili aje kutuletea sisi umati wake. Alipokutana Nabii Muhammad katika hiyo safari ya mbinguni, mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, akiwa mtume anaongozana na malaika Jibrili ambaye ndio alikuwa anampa escort, anamsindikiza Nabii Muhammad kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akapewe zawadi hii na akaonane na Mola wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala hizi 50 kwa kifupi zaidi, alipokuwa akirudi Nabii Muhammad, alipofika kwa Nabii Musa, Nabii Musa alimwambia Nabii Muhammad, nenda kamuombe Mola wako takhfif, wewe una umma dhaifu, hawawezi swala hizi na kuonea huruma, umma wako ni dhaifu kila kitu, dhaifu maumbile, dhaifu imani. Kwa hiyo kamuombe Mola wako akupunguzie, baada ya 50 akujalie atakachoweza kukujalia. Nabii Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Akarudi mpaka akapewa 25, bado akarudishwa tena na Nabii Musa. Aliporudi ndipo akapewa 5, akapewa. Hata hizi pia zina mashaka, lakini nenda hivyo. Na ndio kweli leo tunaona yale yaliyotokea katika safari hii ya Mtume Muhammad. Kila mmoja ana swala yake. Kuna wengine kwa siku wana swala mbili, mwingine kwa siku ana swala moja, mwingine ana swala tatu, mwingine ana swala nne, na wengine alhamdulillah wana swala tano, na wengine hawana swala, wamebakiza swala za sunna, Idi mpaka Idi. Hawa wote ni katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shida, mashaka yaliyopata Nabii Muhammad katika maisha yake, hata katika mwaka kama huu, mwaka huu 621, mwezi kama huu, mwaka huo uliitwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni amul huzni, mwaka wa huzuni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwakosa watu muhimu wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume alivyowakosa watu hawa kwa umuhimu wao katika maisha yake, wengine walimlea Mtume Muhammad, wengine walimsapoti kimali, mawazo na fikra, wengine walimpa moyo katika kazi ya dawa, wengine walimweleza ndoto, tafsiri na taawili Nabii Muhammad. Wa kwanza kabisa aliyopoteza Nabii Muhammad, ambapo mpaka ukaitwa mwaka ule ni Amul Huzni, alimpoteza mkewe kipenzi Sayyidatuna Khadija. Alifariki mwezi wa Rajab. Lakini pia vile vile alifariki baba yake mdogo Mtume Muhammad, baba yake Abu Talib, baba yake Sayyidina Ali anajulikana kwa jina la Abu Talib. Hizi ni shakhsia muhimu tu fi Islam au fi tarikhi al-Islam. Ni watu muhimu sana katika historia ya Uislamu na historia ya kuenea Uislamu. Sayyidatuna Khadija alikuwa ni mama wa kipekee aliyejitolea. Kwanza kabisa ndiyo mtu wa kwanza ulimwenguni kusilimu kabla hajasilimu yoyote. Ni huyu mama alisilimu baada ya kuona ukweli na uaminifu wa Mtume Muhammad, hata yeye akatoa nafsi yake bure kwamba Mtume Muhammad amuoe awe mume wake. Huyu mama ni mtu muhimu sana. Lakini pamoja na hivyo, angalia Nabii Muhammad kwa mama huyu alikuwa Mtume, yule mama ni bosi wake, akimpa biashara kwenda kuuza Sham. Mama huyu kwa uaminifu mkubwa alionyesha Mtume alikubali kuitoa nafsi yake aolewe na Mtume, na ndio hapo Mtume Muhammad akaitwa jina la As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Ni kwa ajili alikuwa haleti shoti katika biashara aliyopewa na mama huyu. Lakini mama huyu ni katika wanawake waliopigania Uislamu na kuhakikisha Uislamu unatapakaa katika mgongo wa ardhi kupitia fedha zote alizokuwa nazo mama. Hata siku moja anapika chakula, katika riwaya na hikaya inasemekana akamjilia huyu bwana mwenye kupoteza watu Ibilisi. Anambia, vipi, mali yako inamalizika tu, wewe umelala huna habari namna gani bwana huyu Muhammad anamaliza. Yeye anapika Bi Khadija, lakini mawazo anafikiria. Basi Jibril akamweleza Nabii Muhammad, mkeo anawaza hili na hili na hili kwa hizi mali unazozitoa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtume Muhammad akamuomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe Sayyidatuna Khadija kwamba ile mali aliyotoa inakwenda wapi. Amelala usiku fi muntasafi layl, katikati ya usiku Sayyidatuna Khadija akashtuka na kupiga mayowe kama mchana, au kama mtu aliyepata habari ya msiba wenye kugonga moyo. Mtume akashtuka, kitu gani kimemkumba mkewe? Tatizo gani limemkumba mkewe? Basi kila akimbembeleza Sayyidatuna Khadija bado analia. Mara ile hali ya kilio ikakatika, kikaanza kicheko, kimefunguliwa kicheko, anacheka kweli kweli. Wachizi huyu hapa huyu, ma asaba, kitu gani kimekusibu ya binta Abi Bakar, ewe mwana wa Abu Bakar? Namwambia dani ya Rasulullah, Na kurembwa inayopendeza kuliko sehemu nchi yoyote. Ambia nimeona fahari kubwa. Kaambia basi mali yako inaandaa maisha yako kule ndio umekuja ndio. Kaambia Rasulullah, chukua vyote, tukae chini, sio chochote, asset yote sio. Huyu ndiye Sayyidatuna Khadija ambaye mimi na wewe pengine tunatokana kutokana na support ya mali na fikra na malezi mazuri aliyolea Nabii Muhammad. Ieleweke, mama huyu Nabii Muhammad kwa wake wengi aliyokuwa nao hakumuolea mama huyu mtu mwingine yote, na mama huyu alikuwa amemzidi umri Nabii Muhammad kwa miaka ya 15, zaidi ya miaka 15. Nabii Muhammad alizidiwa na mama, lakini pamoja kwa ajili ya mapenzi mazuri aliyoishi akamtunza Nabii Muhammad na wakatunzana. Mtume hakuthubutu kutafuta mke mwingine, asimaanishi kwamba watu wasio wanajiweza, nazungumza tu yale malezi jinsi yalivyo kwa Nabii Muhammad. Lakini Nabii Muhammad ndiye mama aliyemzalia watoto wake wote isipokuwa Ibrahim, anatokana na Maria al-Qibtiyya. Watoto wote Mtume Muhammad.